Anayemtaka. Si ndio maana yake? Hata sisi tunaweza tukapata, tunahitaji neema ya Mungu ya kupokea kile ambacho tunakihitaji. Kanisa, inuka mahali ulipo, fanya kitu kwenye nafasi yako. Una nini? Una nini? Na ndio maana mimi nasema tu ukweli. Wenyewe wa mama nyewe mnashinda kwenye movie mpaka maharage yanaungua. Kuna mazingira unaangalia, yani mtu amekaa kwenye kitu mpaka anaunguza mboga. Sasa kama ndio yeye mcheza movie sasa. Yaani unashinda, unafika sehemu unakula mboga inanuka moshi, kila kitu wewe umepigwa na moshi. Ukifika nyumbani unakula mboga ya moshi, ukibeua unabeua moshi. Na ukilala unalala kwenye moshi. Maana yake huna ulicho nacho. Wenyewe wanaume hizo kesi hazipo kwenu. Uza TV tununue jembe. Yeye mwenyewe mtoto wangu mwenyewe mikono laini. Mikono laini inakuwa na nguvu. Yakobo mwenyewe alipata nguvu wewe. Unachunga mifugo miaka 10 na ngapi ile? Kwa Labani unachunga mifugo kwanza. Unatafuta neema. Watu wana long plan, wana mipango ya muda mrefu ya kufanikiwa. Hatuwezi kuangalia aliondoka Yakobo hana hata bomba, hana mfuniko hata bombonya. Hana jamani. Karudi tajiri mmoja mkubwa. Akili yake inachakata. Yule baba alipofika Yakobo pale, yule baba akarelax. Akajua jamaa amekuja kunifanyia kazi, kafanya kazi aka. Kumbe mfanya kazi ana akili ya kufanya kazi. Baada ya miaka michache akamwambia, "A, hata hivi mimi nimekufanyia kazi kwa muda mrefu. Sasa nahitaji kulipwa." Tuongee tu kawaida. Wale ng'ombe ambao watakuwa hawana mabaka watakuwa wa kwako. Wale ng'ombe watakaozaliwa na mabaka watakuwa wangu. Labani akapiga hesabu akaangalia akaona, lakini ni kweli tu ng'ombe wenyewe tuna mabaka tuko moja, mbili, tatu. Jamaa anatafutia gia hapa kuingilia. Umekuwa mfanyakazi kwenye eneo lako kwa muda gani? Eti. Hivi unaamini kama kuna kitu ambacho hakiko sawa? Majumba mengi humu ukitembea tu unasema ah, jamaa amejitahidi. Ukikaa wiki moja ya pili unakuta limeandikwa pale inauzwa na wa benki. Ambazo haziuzwi ni za wafanyakazi tu. Zenyewe wanawakata, wanakatwa na wa benki. Miaka 10, 15, 20 mtu anakata hela yako, anakula hela yako miaka 15, 20. Maisha yamekuwa magumu kwa nafasi zote, lakini kuna kitu kinapungua kwenye nafasi zetu. Kama mtasema nimewatukana, haya nipigeni mawe. Lakini kama mnaona nawaambia ukweli, kaa chini. Mwenye akili anapenda kuonywa. Si Biblia imesema hivyo? Mwenye akili anapenda maonyo, afahamu kosa lake liko wapi. Inabidi ifike wakati na hao ambao wanavyo vibanda vya mikopo wakose wateja. Na wenyewe watoke waende shamba waone kama ni rahisi kuingiza hela. Kuna mtu anakaa kwenye nafasi fulani tu ya kufikiri kile anachofikiria. Nyingine nilisikia serikali imezifunga sio ngapi ngapi Dar es Salaam. Wamefunga maofisi ya mikopo sio mangapi yamefungwa. Imekuwa ni kero saizi. Kanisa na wewe unaenda kuchukua hela ya riba. Shida zipo tu. Shida zipo. Lakini tukae chini tufikiri tunatokaje kwenye hizi shida. Ngoja nikwambie, inawezekana kosa lako lilikuwa sehemu moja tu, mikopo. Ikakupelekea kuishi maisha haya unaoishi leo. Kwa sababu fedha unaenda kuichukua, huwezi kujua mwenye chanzo cha ile fedha kaitoa wapi. Watu wanaongea kupitia fedha zao. Na fedha ni kama madawa ya kulevya tu, ukichukua huwezi kuacha. Tuwaulize ambao wanakwenda kuchukua mikopo uone. Atachukua mara ya kwanza, akifanikiwa ataendea mara ya pili, akimaliza deni ataendea mara ya tatu. Huwa hawaachagi hawa watu. Ni kama mlevi tu, yani hana tofauti na mvuta madawa ya kulevya. Unaathirika kwenye ile eneo mahali pakubwa sana. Kwa hiyo lazima tupige hatua, turudi sehemu tujue. Wakina Brightman, Bright, wale watu wenye uwezo, wana uwezo mkubwa wa kufikiri. Wanaume waliopewa nguvu kina Yusufu, anaingia kwenye maisha ya Potifa, anapaangalia kwanza, anapatathmini, anapiga hesabu. Ndani ya mwaka mmoja Potifa anaziona baraka za Mungu kwenye nyumba yake. Wewe ukiingia kwetu inakuwa laana, hatubarikiwi. Unakula sana kuliko kufanya kazi. Kuna namna unasema kwenye nafasi yako tofauti. Hatuwezi jamani. Umeona mwenzako ametoka hapa anatupa mapaja ya kuku nje, na wewe umeenda tunyama twa nguruwe tununue tena kwa gharama, na wewe unatupa nje. Ili ionekane sasa na wewe umemzidi yeye. Kumbe mwenzako anafuga kuku. Wewe unanunua, yeye anafuga. Yeye hata akitupa wote wanataga, wanazaa, wanaendelea.
Kuna vitu vya kufikiri. Nasema usitazame maisha ya mtu mwingine, tazama maisha yako. Huna sababu ya kushindana na mtu hapa, huna sababu. Ziko sehemu unaweza ukasema watu wote wanaoishi pale wanalingana level, na wanaowazidi ni wale ambao wanajua kufikiri tofauti na watu wengine. Biashara inaweza kukupa faida, kazi yoyote inaweza kukupa faida ukiwa tu umetulia, lakini haiwezi kukupa faida unayoitaka. Kazi yoyote, mtu akikuajiri sehemu yoyote, hawezi akakufitisha kila kitu akumalizie. Sahau hiyo kitu, kwa maana akikumalizia mambo yote, si utaacha kazi. Na kawaida inabidi uwe mtumwa. Ndio maana hauwezi ukapewa cha kutosha. Jiongeze kitoshe. Wewe unapewa kidogo tu, akili ya kujiongeza kitoshe ni ya kwako. Hata mpaka Mungu anakuja, malalamiko ya kuongezewa mishahara, malalamiko ya fedha kwenye makampuni, kwenye mataifa, kwenye dunia hayataisha. Malalamiko ya watu kukosa ajira hayataisha. Lakini tunaangalia kwa nafasi zetu kwamba tuna kitu gani ambacho tunakitaka. Kanisa, na nyinyi mna malalamiko? Maana kuna watu wana malalamiko, ni sawa. Malalamiko ya kulipa sadaka tufute. Kuna mambo ambayo unaweza ukayatazama tu kwenye nafasi yako ukaona kuna kitu ambacho kimepungua ndani yako, lakini kaa chini ufikiri. Sawa? Nilikwambia hiyo habari ya kusema eti Mungu anapenda maskini, heri sisi tulio maskini, ufalme wa Mungu sio wewe. Maskini aliyesema hapa ni yule ambaye hana akili kichwani. Sasa kama unajiweka kwenye hilo fungu, wewe ni mzee wa motoni, utaenda kuteketea. Maskini gani ana wivu? Maana huyu ana akili, huyu sio maskini. Eti maskini ushawahi kuona wewe ni maskini tukikupa nyama unajipaka usoni? Unazo wewe. Maana sio maskini, kuna vitu tu vimepungua. Mimi nimeangalia kwenye nafasi zetu, kuna mambo nimegundua kwenye nafasi zetu kwamba yapo kwenye mifumo. Na wengine wanatakiwa kukaa kwenye eneo la utulivu tu, lakini anzia hapa nilipokuambia. Mungu alimbariki tu Yakobo. Mungu alimbariki tu Yusufu. Vingine wakaanza kutafuta. Sisi tumejaa manunguniko na maneno usiku na mchana. Hatuachi kumsema Mungu wetu. Unajua Mungu hapati faida jinsi tulivyo, anapata hasara. Maana kila anachotupa tunameza. Tukimeza hatuzalishi. Unakumbuka ule mfano wa watu waliopewa talanta? Mmoja alipewa talanta ngapi? 10. Mwingine akapewa ngapi? 5. Mwingine akapewa ngapi? 1. Yule mmoja alifanyeje? Aliizika. Akasema yule bwana ni katili sana. Ngoja niiweke mpaka siku atakuja. Maana najua nikiitumia kitanuka. Akafikia. Wenzake wakaenda wakazalisha. Tulikuwa tunasonteana tu, ukiona mwenzako anapita na gari, amejiunga jana huyo jamaa. Yaani nyie mkose kujiunga. Na mna taarifa zote za duniani. Lakini tujue kwamba kuna mambo ambayo tunayahitaji kwenye nafasi zetu. Kwanza kama kanisa tunahitaji sana watu. Tunahitaji watu wazae, tuwe na watu wengi. Sasa wanaotakiwa kuzaa hawataki kuzaa. Na hao wamepiga vijiti, wamepiga njiti, wameweka na vyuma. Pigilizia na misumari kwa juu. Na mapenzi wanataka. Na binadamu, wewe mwanaume akiwa anatazama tu mapenzi na yeye hana akili. Kwa sababu kuna wakati wa kufanya kazi. Ndio maana unaangalia nchi zilizoendelea za wenzetu kidogo, wale wana mtazamo wa kuwa na muda hata wa starehe. Anaweza akakwambia ana dakika 20 tu au ana masaa mawili ya burudani. Baada ya hapo yuko kwenye kazi. Tukitoka hapo tunakutana kwamba ni saa ngapi mpaka saa ngapi tunakutana, kama tulivyojiwekea kwenye ratiba za vipindi kwamba saa ngapi mpaka saa ngapi tuna kipindi, kutoka hapo tuna kipindi, kutoka hapo watu wanaingia kwenye kazi zao. Lakini kuna muda huwezi kwenda. Ukishakuwa mzembe kwenye jambo lolote huwezi kupiga hatua. Huwezi. Tunaangalia nafasi zetu kwenye kila kitu, kwenye nafasi zetu. Maisha Mungu anayataka ni kweli, lakini tunahitaji kupiga hatua kupitia yale tulionayo. Tunaelewana kanisa? Kila kitu Mungu amekupa kwenye nafasi yako. Ndio maana amekupa afya, amekunyima usiumwe. Jamani, huo sio utajiri? Ni utajiri huo umepewa mkubwa sana. Kuna watu wanatamani wainuke kwenye kitanda hata dakika moja wasimame, hawapati huo muda. Wakaka, wamama, vile wengine sijui wameoa wapi sijui. Mke mvivu, mwanaume mvivu.
Na kuna kimwanamke kimetoka kwenye familia fulani hivi, sasa kimeenda kuolewa sehemu ambayo ina gari. Kikitaka kupanda gari kinapiga honi, majirani wote watoke ndio kijue kama yeye ndio wa kwanza. Kumbe watu wana magari wengi. Wengine ndio wameolewa. Kwao hamnaga hata baskeli ya kukokota. Kaolewa kwenye pikipiki. Basi akishaona hata mtu ameshika pikipiki ya mume wake, kelele. Hey, anashikaje chombo yako? Anashikaje yeye unamwangalia tu. Pikipiki. Eh? Yaani unajua kuna vitu ambavyo kwenye maisha unatakiwa kuvijua tu kwamba Mungu anakuhitaji upige nini, ufanye nini. Na anasema ukikutana na mtu aliye na akili huwa hashindani. Anaweka mipango yake sawa, anapigana na mipango yake. Lazima ugundue tatizo lako liko wapi. Kama unafanya kweli, mbona hauoni matokeo? Lazima tujue kwamba tunahitaji nini kwenye nafasi zetu, tumalize matatizo yetu. Tukimwomba Mungu hapa kumaliza shida, tumalize shida, tujue ni kwa namna gani. Ulishafahamu shida yako inaletwa na nini? Ushafahamu? Na umefanya uchunguzi. Na je, katika ile shida yako umefanya uchunguzi wa kumaliza tatizo lako? Unalimbikiza matatizo. Kuna mtu ni pikipiki yake anajua kabisa kama ni mbovu, si tu humu ndani. Ila ni kweli kwamba unaweza kukopa, ila haujawahi, pamoja ikipona, haujawahi kuiwekea bajeti kabisa kwamba sasa natakiwa nimalize matatizo au niwe na fungu pembeni la ukarabati, emergency fungu. Nataka nisaidia dharura. Tunaweka ma emergency. Ila ile 500, 1000 ambayo ni emergency, umekunywa soda baridi. Haujui kama kuna muda lingi zinaisha. Ili kila siku unakunywa Pepsi baridi, kila siku moja, buku buku, piga hesabu. Chombo umesafiri nacho, umetembea nacho kwa muda wa mwezi mmoja, kimeharibika zaidi ya mwezi mmoja. Hiyo Pepsi baridi isingenunua na nini? Shock up jamani. Sina nunua. Ila sasa ikiharibika unaenda kukopa, unarudisha deni. Ya maisha. Yaani kuna vitu una nini? Biblia inasema una nini kwenye mikono yako? Ah, jamani mtanichukia leo. Kuna nini kwenye mikono yenu? Babu yako hakurithisha hata jembe wewe. Mpini. Ujue kuna kitu gani ambacho Mungu amekupa kwenye nafasi yako. Acha kulaumu. Maisha sio kumlaumu mwingine. Maisha sio kumlaumu. Kuna mtu mwingine amekaa jirani yake ndio mchawi. Yaani mimi jirani najuta kuja kujenga hapa. Unajuta kujenga. Watu wanajenga misauzi kwenye bahari. Wewe unajuta kujenga nyumba ya mchawi. Mchawi mtu gani? Mbona mchawi mtu wa kawaida tu? Eti una Mungu unasema unaanzaje kumwogopa mchawi? Una Mungu kabisa. Juzi ameloga watoto wangu. Kaloga, hata kuloga na wewe kwa sababu pia wote mna wivu. Hamna mnachokifikiri. Kaa kwenye nafasi yako. Tujue tu mfumo jamani, tumekuwa na malaumu mengi. Mke wako akichukua hata 2000, 5000 ya kwenda kusukia, hela ya kula jana. Ila wewe Pepsi huachi kunywa. Malalamiko na maneno mengi yanapunguza neema ya Mungu, yanapunguza baraka za Mungu. Umewahi kufikiri tatizo lako linasababishwa na nini na unalimalizaje? Kwani eti hatuyajui matatizo yetu? Umu hapa watu kesi zao ni pikipiki tu. Kesi zao ni bajaji tu. Kesi zao ni magari tu. Kesi zao wengine ni ndoa tu. Unanielewa? Wengine kesi zao ni vyakula tu. Maya kila saa hizi mpaka kesho. Nje napo angalia pa kugongea. Wewe kwako hatugongei. Ila angalia tu pa kugongea. Sasa utaweza mpaka lini? Hizi 500 500, 1000 moja zinaweza kulipa kodi kabisa kwa mwezi. Zinaweza mia mia hizi mia mbili mia mbili zinaweza kuwa hela. Ushapiga hesabu mnalipa shilingi ngapi kwa mwezi? 10,000. Kuna watu wanakaa kwenye nyumba za 10,000 humu, si ndivyo? Wengine 15,000. Kwa hapa kwetu. Mikoa iliyoendelea kwa kidogo chumba 30,000, 50,000 mpaka laki, 200,000 chumba. Haya sisi chumba ni 10,000, si ndivyo? 10,000 hiyo wanakufukuza. Kama kuna mtu anapita kwenye jaribu, huyu nitaelewa anapita kwenye nyakati fulani. Kwa sababu kuna wakati anaweza akatafuta fedha ikapotea, akajikuta amefanya kitu kikafa, mradi wake haujazaa. Huyu siwezi kumlaumu, lakini amepigana. Kuna mtu kila siku hawezi kuishi kama mama mjamzito bila kunywa soda, hawezi. Kila siku piga hesabu 500 500 kwa mwezi ni shingapi? Hata kama ni ya kuomba, piga hesabu. 500 mara 10 ni ngapi? 5,000, si ndivyo? Mara 15, mara 30. Haya, Tupige hesabu. Siku 10 kwa 500 500 ni shilingi ngapi? 5,000 eh? Haya. Siku 10 kwa mwezi tuna siku ngapi? 30. Haya, 30 mara 5 15,000. Hujalipa kodi? Ah, na wewe umetembea tena na kabaskeli unaendesha mkono mmoja, mkono mmoja unakunywa Pepsi. Alafu tunasema Mungu hajatubariki. Si ndivyo eh? Kwamba kuna kitu Mungu hajafanya kwenye. Mimi sikubaliani na wewe kwenye hili. Lakini nasema ukweli kwamba kuna kitu Mungu anahitaji tufanye. Kanisa lazima tusimame, tukiwekeana tu michango hapa. Haya jamani, michango ya sherehe ya watoto laki laki, watu wanakimbia. Haya, na watoto ni wa kwako. Tukiwekeana jamani, tunahitaji kujenga kanisa la Bwana, mchango milioni 4 4. Manunguniko yamejaa. Wakati kuna watu wakisema kaka ongeza fanya milioni 10. Kama anazo. Kuna mambo tu yapo kwenye maisha, kumtolea Bwana ni vizuri jamani, unasikia raha. Sasa kila kitu kuna shida. Mimi niseme kwenye nafasi yako, gundua tatizo lako, uishi. Una nini Mungu amekupa? Sawa? Mwingine alipewa sado ya mahindi ya mbegu, amekula yote, kakaanga uketo. Unaelewa? Yaani kuna watu wana vituko hapa. Na wengine ukifika mashambani utakuta vituko. Saa moja mtu anapika ugali, hajaanza kulima, anapika kwanza. Hebu kwanza tuligonge. Afu akiligonga analala. Mwisho amekula na mbegu. Yaani mko na vichekesho. Kila mmoja kwenye eneo lake na namna yake. Mwingine amepewa kufanya biashara ni mkali, hajui kubembeleza wateja. Unafanya nini kwenye meza yangu wakati amepanga? Yaani kuna mambo yapo, unaweza ukawa unalaumu mbele za Mungu kwamba Mungu labda amekufanyia ubaya, lakini nikuseme tu kwamba tambua hiki ninachosema na wewe. Nilikaa na mama mmoja aliniambia habari ya biashara yake, akaniambia kaka, inawezekana hapa pakapo na chuma ulete. Huyu anachuma kabisa, anachuma. Nikamwambia kabla hujafika hatua ya kufikiria chuma ulete, hebu njoo. Unafanya biashara ya shilingi ngapi? Akasema mtaji wangu mimi ni shilingi 50,000. 50,000 eh. Ukitumia 50,000 kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Akasema kwenye 50,000 naweza nikaja nikaingiza faida labda shilingi 20,000, sawa, au shilingi 25,000. Ikizidi sana 30. Nikamwambia ikifeli sana, akasema ikishuka sana shilingi 10,000. Nikamwambia haya, tufanye calculation hapa chini. Ukiwa kwenye huu mfumo, yani 30,000 unaweza ukaingiza kwa siku ngapi? Akasema mtaji wangu naweza nikatumia labda kwa wiki moja ndio anaingiza hiyo hela. Turudi kwenye habari ya chakula. Sawa, unakula shilingi ngapi? Ah, unajua kwa siku eti nyie wala wali kilo shilingi ngapi sasa? 2,000. Ya nini? Kilo ya mchele 2,000. Bado hujanunua mafuta eh? Kwa hiyo maximum tuseme unatumia 3,000 au 4,000. Sawa? Ujala nyama, nyama itoe, nyama robo ni 2,500 na una familia. Kwa hiyo tuseme labda 5,000. Tutoe. Tufanye tu nakula mboga za majani. Kwa hiyo tukuwekee kwenye maximum labda unatumia shilingi 3,000 4,000 kwa siku. Sawa? Alafu faida yako 30,000 huwa unaingiza kwa muda gani? Kwa wiki, siku 7. 3,000 kutoa 3,000 mara 7 ni shilingi ngapi? Kuna 21,000 hapo katikati ishakatika, si ndivyo? Maana yake umebaki na shilingi ngapi? 9,000 kwenye 30,000, hiyo ambayo ni faida, si ndivyo? Chuma ulete nani, wewe au yeye? Na hii ni maximum mategemeo. Kiwango cha faida ya juu ni 30,000. Tena anasema wewe ni anachezea 20, 25. Ikizidi sana 30, maana yake hii ni mara moja moja. Ikipungua sana ni 10,000. Ah, turudi kwenye 10,000. Unakula 3,000 au 21,000 kwa wiki. Unaingiza faida ya 10,000. Hujajichuma wewe. Wapendwa, hujajichuma hapa. Tena hapa imekuramba pakubwa tu. Ah, unajua nikamwambia hapa hamna chuma ulete wala nani. Mfumo ulivyo, hii hela inapotea kwenye mikono yako, tena mikono halali inaliwa. Ah, unajua nilienda kwenye kanisa moja wakaniombea wapi? Nikamwambia hiyo sio kukuombea tu, hata wakikuzamisha hiyo hupati. Kaa chini, punguza matumizi, angalia namna ilivyo. Ndio maana kuna watu tunawashauri kabla haujaanza kufanya biashara, kuna muda pia wa kuingiza biashara yako au kutengeneza mifumo kabla bado hujaingiza. Inawezekana hasara yako kubwa unayoipata ni kwa sababu ya vyakula ama matumizi ya nyumbani. Unaelewa eh? Au namna nyingine ni mama anafanya kazi. Nyewe mama ndio mnajijua.
Wamama wana sifa ya kujilemba. Si kweli wakina mama? Mama hawezi kutembea jamani hajaosha uso. Mama hawezi kutembea hajapaka sijui shadow sijui wanja. Sawa? Mama hawezi kutembea, ni mama ni sura. Unanielewa? Na ni kweli kabisa mama ni sura. Wanaume wengi wanaangalia wanawake ni sura. Wanaume tupo eh? Eti kuna mwanaume anaangalia mwanamke felo mmoja mmoja sana. Lakini wanaangalia sura. Kwa hiyo wamama sasa, kwa sababu wanajua soko lao ni sura, wanakaa kwenye kutengeneza sura. Unanielewa? Wadada wengi wanaweza kumtuma sokoni mpaka aoge na nini. We kimbia mara moja, mimi siwezi kwenda sokoni hivi hivi, nipoteze soko. Kuna namna tu anaishi. Sasa sura imekuwa sulabo, maana yake imekuwa mambo mengine. Kuna vitu vingine vinabadilika kwenye maisha. Lakini lazima upige hesabu kwenye mfumo wako. Una biashara ka nyanya, faida 20,000. Umejidai na wewe VIP, umeenda kwenye saluni 50,000. Sasa tena ni bora hata kwenye nafasi yako, kwa sababu unajua una baba. Kuna wale hawana mume, walishakimbiwa. Sawa? Kuna watu wanasema haki, haki sawa, mimi sitaki kuzungumzia. Lakini hamnaga haki sawa duniani. Na wote ambao wanasema haki sawa hawajaolewa. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kukuoa unataka haki sawa. Kuna mambo mengine yapo tu duniani eti. Eti ushaona wale wanaosema sema haki sawa, mwanamke ni kama mwanaume na yeye anaweza kufanya vitu. Mwanamke anaweza kung'oa magogo, wameolewa. Kama wapo ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini huo ni ukweli. Wanaweza kukupanga wewe na kukupampu. Siku moja nilikuwa nafundisha hili somo. Nilifundisha uwezo wa namna Mungu alivyotuumba. Mungu, hata Yesu tu alivyokuja duniani, hakumpa mwanamke nafasi ya kuwa mtumishi pale kwenye eneo lake. Yaani wale mitume, hamna mwanamke pale. Shida sio kwamba Yesu aliwabagua. Shida ni kwamba mwanamke ana mambo mengi. Wewe unatakiwa ubebe mimba miezi 9. Unajua mimba tu ni kazi. Unaelewa? Hauwezi ukawa sawa na mimi. Huwezi hata ufanyeje. Yaani mwanamke abebe mimba miezi 9. Yaani kuzaa tu ni jukumu kubwa Mungu amekupa, ambalo Yesu hakutaka kuongezea wamama tena. Na visiki ukang'oe. Si utakuwa bibi, mimi nishindwe hata kwa kukuweka. Ndio maana unaangalia pamoja na nafasi hii, wanawake wanawahi kuzeeka sana kuliko wanaume. Maana wamebeba majukumu makubwa kuliko wanaume. Si ndivyo? Na visiki mnataka mng'oe. Unaelewa? Hata sisi tunaweza kupaka rangi. Yaani uwe na tumbo kubwa ukapake na rangi. Inawezekana? Hii sio kweli. Malezi hii ni tamaa tu, tamaa. Yale yale tunayosema. Na usipokuwa mnyenyekevu huwezi kupiga hatua kwenye maisha. Tunahitaji nafasi ya neema. Nitakuja nifundishe siku nyingine Mungu akinipa neema, lakini nilikuwa nafundisha watu fulani ile eneo. Usidanganyike kwenye ile eneo. Majukumu yako ni makubwa yanakutosha. Ndio maana wanaosema haki sawa ngoa visiki, wengine wanaisha sema greda, wamefunga uzao. Na iko siku utahitaji watoto. Maana hakuna Mungu akikuumba kuwa mwanamke, lazima unahitaji wa mtoto. Ni pigo kubwa mwanamke kufa bila kuzaa. Huwa ni shida kubwa. Sasa weka hayo manjiti njiti na viberiti, weka pachika yote. Uje uone. Na wengine wanatoa uzazi. Yaani kuna mambo mengi duniani ambayo huwezi ukaielezea kwa ukubwa. Tuyaache kwa sababu sio somo letu. Lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakufundisha ni una nini? Una nguvu ya kukiongeza ulicho nacho. Hiki ndio kilikuwa cha kwangu leo. Una nguvu ya kukiongeza ulicho nacho, mpendwa. Sawa, tunaangalia. Kaka wewe ni shahidi. Wamama ndio wako care kwa malezi, si ndivyo? Ndio tunawategemea. Na wanasema hata kwenye Biblia, mtoto mjinga ni mzigo wa nani? Sasa mtoto mwelevu ni hekima ya nani? Ya baba, furaha ya baba yake ni utajiri, utukufu wa mwanaume. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kulea, kuzaa, kutunza, kulea mpaka mtoto akue. Dada, ni gharama kubwa. Kunahitaji neema ya Mungu sana hapo katikati. Na ndio maana tunasema kuna mambo ambayo hayawezekani kikawaida. Tusiyazungumzie haya, tuyaache, ni mambo ya watu wasije wakasema hey, wameanza kutuingilia na sisi. Ah, sitaki kusema mengi. Na wala siko kinyume na habari ya mtu yoyote kwenye nafasi yake, lakini nataka uelewe kwamba wewe mwanamke wa kanisa unahitaji kujua majukumu yako, shughuli zako na wakati wako, ufanye kile ambacho Mungu anataka ufanye. Tunaelewana eh? Ni kweli mwanamke ni jeshi kubwa, hata mimi naunga mkono, ni jeshi kubwa. Tena sio jeshi tu, ni zaidi ya jeshi. Kwa sababu ya mambo ambayo Mungu ameweka ndani yako. Una nguvu, unaweza kufanya vitu vingi, lakini kwa namna Mungu amekuweka ni kwa sababu kubwa Za kuwa na malezi bora, anahitaji uzao. Ndio maana unaona hata Yesu alienda kuzaliwa kwa mwanamke, kwa sababu Mungu aliamini yule anaweza kutunza. Mwanamke kwa mtoto utamuuia hapo. Wao wanadumbukia hata kwenye kisima, hawezi kukubali kuacha mtoto. Sisi mimi nakwambia nakimbia naacha, tazaa mbele. Wanaume ndivyo walivyo. Si ndio maana hata kwenye mambo haya ya watoto wana ndio wengi wanaume ndio wanakuwa mbele, katoe. Katoe mimba, katoe. Hata unafikiri wamo, katoe. Sasa toa ulipachika mwenyewe. Kuna mazingira ya kawaida kwenye nafasi zetu, tukae chini tufikiri. Usifikirie changamoto zinazoletwa, zinaletwa na hivyo vinavyokuja. Changamoto zinazoletwa na wewe ni kukosa hekima na baraka za Mungu. Somo lile la baraka ndio maana nasema ni mfululizo wa vipindi hivi, kwa sababu nataka nikufundishe na kukuelekeza. Tambua kosa lako, ishi. Unanielewa vizuri? Ongeza ulicho nacho, kidogo hicho hicho ulicho nacho. Mungu amekuweka eneo ambalo lina nafasi. Dada wewe uko kwenye lile eneo pale, liko wazi kabisa. Lile eneo la kwako, chakaza unavyoweza, Mungu atakupa neema. Utatoka. Usiangalie vitu vya gharama. Wenzako ni kweli wanapanda labda vitu vya gharama, labda wanapanda labda manyanya. Nyanya ni zao la gharama sana. Sawa? Wanapanda sio makabichi, sio manini, mavilima yale makubwa makubwa ambayo yana gharama. Wewe panda tu viazi. Sawa? Panda zako mpunga ambao hauna madawa mengi. Panda zako maharage, utavuna, utaendelea. Ukivuna debe mbili tatu, sasa debe la maharage jamani shilingi ngapi? 50,000. Kwa huko kwetu si 50, 50 48 sio bana mpaka 45. Debe mbili una shilingi ngapi? Si una 90 mpaka laki. Haya, hujapata mfuko wa mbolea wa kulima mahindi mwaka kesho eka. Si umepata? Sasa Mungu amekunyima nini sasa? Mbona nguvu amekupa? Tuache kuwaza vibaya, tuwaze vizuri. Unanielewa? Kaeni kwenye nafasi zenu. Wamama, wa baba, wa kaka, tuna watoto wengine wana miaka 10, 14, 15. Sawa, wafundishe kazi. Usiwaache wakakaa ukawalea kama mayai, yatakupasukia baadaye. Unanielewa? Anza kufundisha watoto wako kazi. Maana unaweza ukategemea, ndio hayo watu wameenda wamekodoa macho, ajira ajira, wamesoma wamerudi mtaani na hawana cha kufanya na hawajui kufanya chochote. Unaelewa? Elimu yetu ukimuuliza dada pale madam atakwambia inachukua muda gani kutoka kwenye hii elimu ya chekechea mpaka kufika kwenye elimu ya I level. Kutoka kwenye I level kutoka pale mpaka kuja kukuta kwenye elimu ya vyuo tunachukua muda gani? Takriban karibia miaka 20 na kidogo unasoma. Mtoto ukishindwa kumkunja au samaki ukishindwa kumkunja mbichi, akikomaa anakaa kijiweni. Unaelewa? Kwa hiyo tunafuga waongeaji ambao hawana, watu ambao wanajua kuona makosa tu. Unajua nyumba kama ingepigwa na nini, wewe angeacha hivyo. Wanajua kuongea hawajui kutengeneza. Sawa? Wafundishe watoto wako kazi, wafundishe shughuli za mikono, shughuli za namna gani. Ni kweli sikatai, tumeelekeza sana kwenye haya maeneo, tumesahau jukumu la malezi bora kwa familia zetu. Tunaandaa kizazi hatari cha baadaye ambacho hakitatusaidia kabisa. Unanielewa dada? Mimi nimekuwa hivi, lakini nakumbuka tulikuwa nikitoka nyumbani, kuna muda mwingine nikitoka shule, nafika home mama ananiambia ingia, washa moto, pika ugali wako. Tunaelewana? Na tumesoma mbali sisi. Hawa shule zao sisi kwa hapa. Sisi tumesoma mbali na viboko kama kawaida, na tulikuwa tunasomea mbali sana. Unaenda haujapewa hata 200 ya kula wala 300. Sasa hivi mtoto hatoki ndani bila 400 ya kula. Unaelewa eh? Mama sina hela ya kula, chapa kofi moja. Muda mwingine mwambie akatafute. Kuna mazingira ya kumfundisha tu. Tuanze kuelekezana mapema jamani. Ili baadaye tusije tukaanza kulaumiana hapa kwenye mazingira haya yaliyopo. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza nilipika ugali, nimeingia nimeshatoka njaa imeshanipiga, nikafika pale nikawasha moto hata hujawaka vizuri, korogea uji, hata uji tulipika vizuri, nikaweka unga. Ugali sio acha usiive. Weka unga na kwa kabakuli kakaisha. Ugali ukifanya bado ni walaini. Si unajua ugali mbichi. Mama amekaa mlangoni. Napitaje kuendea unga mwingine? Na ameniona nimepita na bakuli la unga. Nikipita akasema tu wewe. Yaani ni ugali wako tu. Ni hapa kula mbichi pia haiwezekani. Unajua nilichokifanya? Nikauchukua nikaumwaga kwenye kadirisha ka nje. Nikaloweka sufuria. Unajua hiyo? Nikaloweka afu nikakaa mle jikoni kwanza kwa muda. Nikatoka nimenawa na mikono. Sasa cha ajabu hiyo siku nikasahau mboga ziko ndani. Sijaendea mboga. Mama akaniambia, yaani umekula sasa hivi wakati mboga hujaijia.
Nikashindwa kumdanganya kwamba tayari. Nikasema tu nilikuwa na nao wakati napika, ila ugali nimeshautupa nyuma na nimeloweka sufuria. Tusiongelee imada. Ila kuna kitu kinaongezeka. Unajua changamoto inakupa akili, lakini kuna wakati akili pia unajikuta umesahau akili nyingine. Ni maisha ya kawaida. Ile kununa, kukasirika, mama hajanipa chakula na nini, ikaishia. Maana wamama wa zamani sio sawa na sasa hivi. Uwezi ukafika ukamwambia mama eti umeninyima msosi. Sijui anakuelewa, unapigwa. Ile kaniletee maji ya kunywa, unanibishia. Ukifika unadakwa mkono, kikombe kinaanguka. Lakini ni mazingira ya kawaida kwetu. Sasa tukaanza kufundisha kundi au kanisa mapema, tutapata nafasi ya kujua. Nimesema tunahitaji kutengeneza nafasi ili hawa wanapokuja wapate mahali pa kukaa bila kumtegemea mtu mwingine. Haya ndio yatakuwa maisha bora ambayo yatatufanya au kulifanya kanisa kuendelea mbele pasipokuwa na matamanio mengine ambayo yanaweza kuleta shida baadaye. Hicho ulicho nacho kinatosha kabisa kuongeza nafasi na kukufanya kwa mtu bora kuliko ulivyofikiri. Haya haya uliopewa na Mungu yanatosha kabisa kukufanya wewe kuwa bora zaidi kuliko namna ambavyo unaweza ukawa bora. Kanisa, fanya tu unavyofanya, lakini pia usimnyime mtoto muda wako wa kufanya shughuli ndogo ndogo nyumbani na kujifunza baadhi ya vitu. Ni kweli watoto wanatoka shuleni mara dakika 2 amerudi tuition, dakika 2 anarudi usiku, hana anachojua. Anaamini kwenye nafasi yake akishasoma atakuwa mfanyakazi. Ameenda serikalini hakuna kazi, makampuni hayana ajira, anarudi wapi? Mtoto umleavyo asiyefunzwa na babaye na mama yake atafunzwa na nini? Sasa kuna mambo ambayo lazima tuangalie, tuwe na future, tutazame mbele, tuangalie kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi. Na hatusimpe mtu lawama, tusimtwike mtu mzigo wa lawama yeyote, wawe ni watu, wawe ni vitu. Lazima tuhakikishe tunatumia fursa, kila kitu ni fursa, kumaliza na kupata majibu ya nafasi ya mambo ambayo yanatukabili. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri, eh? Kanisa tumeelewana? Wakati sio mrefu na sisi tunaweza kupata mambo yote unayoyataka. Unaweza kumiliki vitu vyote, lakini ukae kwenye nafasi sawa na watu waone, watu wajifunze. Unajua kuna watu wanachunguza baraka na vyanzo vya baraka. Na wakichunguza waone kweli, waone una vyanzo na una sababu ya kuitwa mbarikiwa. Unanielewa? Watu wana sababu ya kuja kusali wanavyokutazama wewe. Unaelewa? Tunahitaji kuombwa, sio kuomba. Sasa sisi wenyewe ni omba omba, tunasali. Yu wapi Mungu wenu? Huoni kama ni dharau hizo? Tunahitaji kulimaliza hili kanisa mapema iwezekanavyo. Mungu ameniambia nikufundishe leo hili somo, na ananiambia hamna ambaye hajambariki humu ndani, kila mtu kambariki. Ila sema tu wengine wengi ndio tunapenda soda baridi, tunapenda mambo mambo fulani, tunapenda ile title, kuonekana sisi tuna vitu kama watu wengine. Sawa, hapa na hapo umeenda kununua lisuti 250,000. Sawa? Ili na wewe uonekane oh, safi, uficha umaskini. Kama ni maskini ni maskini tu, kama una hela una tu. Aliyekwambia suti inaweza ikahifadhi hela ni nani kama hujazitafuta? Lazima upige hesabu. Wewe saa hizi bado kazi yako ni kuvaa nguo za mitumba. Nenda kakung'unte kule kachisoti. Chagua hata zikiwa 4 5, chagua hizo hizo. Oya mzee, hii shilingi ngapi? Buku 2, yani na buku hii. Chukua zako za buku buku 4, utakuwa unakuja unabadilisha humu ndani. Sasa umewaona wenzako t-shirt tu wanafika wanachukua, mtu anaingia. Mimi nimeingia kwenye maduka fulani mjini. Unafika pale unashangaa mtu anagonga anaingia ndani yale maduka ya vioo. Anauliza t-shirt tu ile singlet ya ndani. Anaambia 25,000. Sasa 25,000 singlet ya ndani, wakati nikienda Mpanda hoteli pale nazipata za jelo jelo. Na nikivaa tuonyeshe kama tuna tofauti. Ah, wewe. Kila kitu kina namna yake. Sasa na wewe ndio umepata tu wa mikopo, umeingia zako classic. Suruale 70,000, kiatu cha chini 250,000. Kwani sisi tunajua kama umevaa 400,000? Sisi tunajua, tunapishana tu barabarani. Ila utajuta mwenyewe. Haya ndio maisha ambayo tunatakiwa tuyajue. Kanisa, acha kuiga, angalia ulichonacho, piga hatua. Mungu akubariki sana kanisa. Amen.